Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2020, siku ya Alhamisi. Kanisa linaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Sisili mtawa na Mtakatifu Methodi askofu. Baada ya kupewa upadre, walitumwa Moravia kuhubiri imani ya Kikristo. Walifaulu sana katika kazi hiyo. Dhamiri kuu ndiwe sababu ya furaha kwa wenzetu. Somo letu linatoka katika Injili ya Marko sura 7 aya 31 hadi 37. Karibu tusikilize somo la Injili ya leo. Yesu alitoka katika mipaka ya Tiro akapita katikati ya Sidoni, akaenda mpaka bahari ya Galilaya kati ya mipaka ya Dekapoli. Wakamletea kiziwi, naye ni mwenye utasi, wakamsihi amwekee mikono. Akamtenga na mkutano faraghani, akamtia vidole vyake masikioni mwake, akatema mate, akamgusa ulimi, akatazama juu mbinguni, akaugua, akamwambia, Efata, maana yake funguka. Mara masikio yake yakafunguka, kifungo cha ulimi wake kikalegea, akasema vizuri. Akawaonya wasimwambie mtu, lakini kadiri alivyozidi kuwaagiza ndivyo walivyozidi kutangaza habari. Wakashangaa mno kupita kiasi, wakinena, ametenda mambo ya yote vyema, viziwi awafanye wasikie, bubu waseme. Ndugu wapenda, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tulilosikia hivi punde. Tumesikia Yesu alipita kaskazini mwa Tiro kuelekea Sidoni, kisha alipita kusini mashariki kuelekea Galilaya katika mipaka ya Dekapoli. Dekapoli ni neno la Kigiriki lenye maana ya miji kumi. Hii ilikuwa nje ya mipaka ya Uyahudi. Yesu anavunja mpaka uliokuwepo kati ya Wayahudi na watu wa mataifa kwa kumponya mgonjwa vile vile kama alivyofanya Uyahudini. Kwa kufanya hivyo, Yesu anaonesha kuwa ufalme wa Mungu si kwa ajili ya Wayahudi tu, ila mataifa yote na makabila yote. Tendo hili linatukumbusha kazi ya kutangaza habari njema kila kona ya dunia. Katika mipaka ya miji hii watu wanamletea mtu ambaye ni kiziwi na ana utasi. Ni dhahiri huyu mtu alikosa furaha ya mazungumzo kwa kutokusikia na kutokuongea. Hali yake ilimtenga na jamii kwa kushindwa kushiriki maongezi. Alikuwa tegemezi kwa sababu ya ulemavu na hata anasaidiwa na jamii yake kutafuta tiba ya shida yake. Yesu anafanya tendo la uponyaji. Tendo hili linamrudishia furaha tena. Kila mmoja kwa nafasi yake awe sababu ya furaha. Baba na mama wawe sababu ya furaha katika familia. Viongozi wa kanisa wawe ni sababu ya furaha kwa watu wao wanapokosa matumaini. Viongozi wa serikali wawe sababu ya furaha kwa wananchi kwa kutatua matatizo katika jamii wanazoongoza. Uziwi unawakilisha watu wote wasiotaka kusikia na kuishi upendo wa Yesu, yaani kuziba masikio wasisikie sauti za maskini, sauti za wale waliokataliwa, sauti za wale waliodhulumiwa haki zao. Utasi ni kushindwa kutangaza habari njema kwa kupinga na kukataa mambo yaliyo kinyume na mpango wa Mungu. Yesu anarejesha tena usikivu na maongezi katika nafasi mbalimbali. Tunapaswa kukubali kusikiliza, kuishi na kutangaza kwa matendo habari njema ya ukombozi. Kwa ubatizo tumefanywa kuwa Kristo mwingine, yaani tunapata ukuhani, unabii na ufalme. Kwa vyeo hivyo tuwe sababu ya furaha kwa wenzetu, kwa kujitoa katika matatizo ya wenzetu bila kujilumia na kwa hali na mali pasipo masharti. Tumwombe Roho Mtakatifu kwa mapaji yake tubaki waadilifu na kwa uaminifu tumuishi Yesu Kristo kwa maneno na matendo bila unafiki. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli Wolfram Gaya wa shirika la Mtakatifu Agustino OSA. Nasoma seminari kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho mkoani Ruvuma. Ninasoma mwaka wa 3 falsafa. Tumsifu Yesu Kristo.